Sasa nani mpumbavu hapa? Stahamili shida kidogo, lakini mbele ni raha ya kuendelea. Wewe unasema hii shida kidogo siitaki, bora nikapate shida ya kuendelea. Nani atakuwa akafanya maamuzi mazuri hapa? Kwa hiyo stahamili shida kidogo, ukivuka shida hii uko mbele kuna raha. Yeye hakuelewa, sema hii shida kidogo mimi siitaki hata kidogo, na anajua hii nikiikataa ndo sababu ya kuingia kwenye shida nyingine isiyokuwa na mwisho. Kwa hiyo ni maana watu ambao hawakutumia akili vizuri, wajinga. Kujitahadharisha na shida ya kudumu ni bora zaidi, kitu ambacho wao wamejingikiwa nacho. Ajhala min kulli jahilin, aliyechagua shida ndogo ili apate kubwa, kachagua kujikinga na shida ndogo ili apate kubwa, huyu ni mjinga kuliko wajinga wote. Lau kanu yafqahun, kama wangekuwa wana akili ya kufahamu mambo, hapa wajione wamefeli, hawakutumia vizuri akili. Kama wanakimbia joto la duniani la muda kidogo, lakini kwa kitendo hiki cha kukimbia joto la duniani wamenunua joto la milele la akhera, hawa watakuwa hawakutumia akili zao vizuri. Kama wangelikuwa wana uwezo wa kufahamu, walikuwa wafahamu Jahannam ni bora zaidi kuitahadhari kuliko joto hili la dunia. Wao wameona bora kujikinga na joto hili la dunia, haidhuru wakaingia kwenye Jahannam. Lau kanu yafahamuna, kama wangelikuwa wanafahamu, la nafaru ma rasuli, wangelitoka pamoja na mtume. Wangelikuwa wanafahamu kwamba kustahamili shida hii ndogo kuna faida ya milele inawafuata huko mbele, wangelitoka safari hii wakafuatana na mtume sallallahu alaihi wasallama fil harri, hata kama ni kwenye wakati wa joto. Mbona kiongozi wao katoka na ni wakati mbaya, lakini katoka kwa sababu anastahamili shida hii ndogo kwa kutafuta amani na raha ya kudumu. Kama wangejua hivyo, lanfaru ma rasuli sallallahu alaihi wasallam fil harri, wangelitoka pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye joto, liyattaqu bihi harra jahannama, ili wajikinge kwa kutoka huku na moto wa jahannam, alladhi huwa adhafun adhafun hadha, moto wa jahannam joto lake ni mara nyingi mara nyingi kuliko hili joto la jua. Walakinnahum, lakini hawa watu kalmustajiri min arramda binari, hawa watu akili zao ni finyu, wamekuwa kama watu ambao wanajikinga na mwanga wenye joto kwa kutumia moto wenyewe. Ule moto ule unaounguza wameufanya ndo sababu ya kujikinga na mwanga wenye joto. Sasa hili ni joto tu la jua, jua liko mbali linasababisha joto. Wao wanaenda kuingia motoni kwa kitendo cha kukwepa shida ndogo ya muda mfupi. Halafu aya iliyofuata Allah anaambia faliyadhaku qalilan, wanapenda sana raha watu wako, lakini wacha wastarehe kidogo, wacha wacheke kidogo. Falyadhaku qalilan, wacha wacheke kidogo, wafurahie maisha. Waliyabku kathira, lakini kicheko chao kidogo cha muda mfupi kitawapelekea kulia sana. Wache wacheke kidogo ili waje walie sana. Wanafurahi miaka miwili mitatu ya kukaa hapa, furaha ambayo gharama yake ni kwenda kukaa kwenye adhabu ya milele. Amrun, na hii ni amri, falyadhaku, na wacheke basi kama wameruhusiwa kucheka. Ni amri yuradu bihi alkhabar, lakini inakusudiwa hiyo ni habari kwamba kicheko chenu hichi kidogo munachokitumia sasa, munanunua shari ya milele inayofuata baadaye. Maanahu, maana ya maneno haya, fasayadhakuna qalila, wataenjoy life kidogo, watacheka, watastarehe. Wasayabkuna kathira, Lakini baadaye watakuja kulia kwa muda mrefu, watalia sana. Qala Ibnu Abbas, amesema Ibnu Abbas, ad-dunya qalilun, dunia ni ndogo, muda wake ni mfupi. Yani sana wewe unaishi miaka 100 tukupe mia, miaka 100 hamna kitu, mara moja inaisha. Na waliishi huko watu miaka 1000 nyuma, umri wa mtu imeisha, sasa hivi wako barzakhi, na tangu waingie kwenye ulimwengu wa barzakhi, hiyo elfu walioishi ishapita mara milioni nyingi tu, kiama hakijafika. Kama mtu yuko kwenye raha, basi ndio yuko kwenye raha akapumzika baada ya miaka 1000 walioishi. Na kama alikuwa ni mtu wa shida, yuko kwenye shida baada ya raha ya miaka 1000. Kama alistarehe miaka yote elfu keshaimaliza, baada ya hapo ni shida kuendelea, haina mwisho. Kwa hiyo Ibnu Abbas anasema ad-dunya qalilun, dunia ni muda mchache sana maisha yake. Falyadhaku fiha, waache wenye kupenda dunia wafurahi na wacheke kwenye muda wao mdogo. Mashau, wacheke na wafurahi watakavyo ndani ya muda mfupi. Fa idha nqata'at ad-dunya, dunia ikishakatikana na wao, mafungamano nao na dunia yakiondoka, wasaru ila Allahi, na wakaelekea kwa Allah azza wa jalla, istanafu bukaan la yanqatiu abada, badala ya furaha yao ndogo ambayo imeisha, watabadilishiwa wawe na kilio kisichokatika milele. Kwa hiyo ataishi mtu muda atakaoishi kwa furaha, starehe, maisha mazuri, lakini akifumba jicho tu kaanza kuingia kwenye shida ambayo haina mwisho tena. Shida wanayoitafuta kwa starehe ndogo ya dunia, jazaan bima kanu yaksibun, hayo ni malipo ya kile ambacho duniani walikuwa wanakichuma. Jazaan lahum, watapata shida huko mbele kama ni malipo yao. Ala makhtabaru jazaan lahum, itakuwa ni malipo yao ala majtarahuhu, kwa yale walioyachuma, min fununi lmaasi, ya namna mbalimbali za maasia walioyafanya. Sikaona kaletwa duniani ya starehe, pesa anazo, analotaka anaweza kufanya, anapotaka anakwenda, muda wenyewe mchache tu, siku zinahesabika, na yeye mwenyewe anabadilika. Tangu kijana handsome, kila akipea mambo yanamgeukia, yeye mwenyewe anabadilika, hata zile raha zinapungua tena, baadhi ya mambo, mara ana sukari, mara ana hivi, mara ana hivi, na mapesa anayo. Halafu baada ya hapo anaanza kuingia kwenye shida isiyomalizika. Aya ifuatayo Allah akasema, fa in rajaaka Allahu ila taifatin minhum, Allah akikurejesha ukakutana na kundi miongoni mwa watu wa aina hii, ukirudi safari yako ukenda ukakutana na watu wa aina hii, yani fa in raddaka Allahu min ghazwati Tabuka ila taifati min almunafiqin, ikiwa Allah atakurejesha kutoka kwenye hivi vita vya Tabuki na ukenda Madina ukakutana na aina ya watu wanafiki, alladhina takhallafu bighairi udhrin, ambao wamebaki nyuma bila ya zile dharura zinazokubalika na sheria. Wako watu sheria imewatoa, walemavu, vipofu, wagonjwa, hawezi kwenda kwenye mapambano. Lakini mtu mzima hajambo, anatengeneza dharura ya uongo kwenye dini, abakie nyuma. Sasa hawa ukikutana nao huko mjini Madina, fastadhanuka lilkhuruji, watakapokuomba ruksa watoke na wewe mara nyingine, yani intalabu lkhuruja maaka ghazwatan ukhra, ikiwa watakuomba watoke na wewe kwenye vita vingine, faqul, wakatalie wale ambao wametoka kwenye listi ya vita hivi, wakija kutaka kuingia kwenye vita vingine, waambie lan takhruju maya abadan, nyinyi msitoke pamoja na mimi.
Safari hii nyinyi hamuiwezi. Fakul lan takhruju ma'iya abadan, waambie musitoke nami, haikubaliki nyinyi kutoka na mimi. Qul lahum, waambie watu hawa wanafiki, lan takhruju ma'iya liljihadi abadan, kwenye safari ngumu kama hizi za jihadi nyinyi msitoke na mimi, nyinyi mtakuwa mzigo tu na shida kwangu, hamna msaada wowote. Walan tuqatilu ma'iya aduwa, wala msishirikiane na mimi kupigana na adui. Adui wangu nitakabiliana naye mwenyewe na wale watakaopenda kunisaidia, nyinyi bakieni tu. Lan yakuna lakum sharafu lqitali, nyinyi hamna heshima ya kushiriki mapambano haya ya dini, maiya, pamoja na mimi, liadai llahi, hamuwezi nyinyi kwenda kupambana na maadui wa Allah wakati na nyinyi wenyewe mmeshajitengenezea huo uadui. Nyinyi na hao tunaokwenda kupambana nao sawa sawa. Kwa hiyo huko mnaweza mkachenji tu mkashirikiana nao. Wa huwa khabaru maanahu nahi, na hii ni habari maana yake ni katazo lilmubalagha, lakini katazo ambalo limefanyiwa nyongeza, ni katazo lililotiwa nguvu. Jarin majruri, na hii ni kama ile jar wa majrur, adhammi lahum liidhhari nifaqihim, wanalaumika wanaumbuliwa kwa sababu ya kudhihirisha tabia ya unafiki. Wanadhihirisha kheri nyusoni, kumbe nyoyoni mwao ni watu wa shari sana. Kwa hiyo Mtume kaambiwa awakatalie, wabakie tu mjini, watalindwa mali zao, heshima zao, utu wao. Innakum raditum bilqu'udi awwala marra, sababu ya kukataliwa ushiriki wenu nyinyi mliridhia kubaki mjini mara ya kwanza bila dharura yoyote. Kwa hiyo mmeonekana hamfai kuwa askari. Yani qaadtum anil khuruji maya, nyinyi mlikataa, mligoma kutoka pamoja nami, awwala marratin, mara ya kwanza kwenye vita vilivyopita. Hina lam takhruju ila Tabuk, pale mlipokataa kutoka kwenda kwenye safari ya Tabuk. Kwa maana hiyo, wale wote ambao waligoma bila ya dharura ya msingi kushiriki kwenye vita vya Tabuk hawaruhusiwi kushiriki tena vita vingine. Faqudu ma'al khalifin, kwa hiyo nyinyi bakieni tu mjini pamoja na wale wenye dharura, na nyinyi inachukuliwa mna dharura kama wanawake, wagonjwa, walemavu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nyinyi bakieni tu. Faqudu ma'al mutakhallifina anil ghazwi, nyinyi kaeni huku mjini pamoja na wale watakaokuwa hawashiriki vita, minan nisai wasibyani, wasioruhusiwa kuenda huko ni wanawake, watoto wadogo na watu wenye dharura la msingi kama magonjwa na ulemavu. Hiyo ni amri ikapewa Mtume. Wakitaka kutoka na wewe mara nyingine, hawa usiwachukue, usiwakubalie. Jengine Mtume kagombwa, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, wala usimsalie yoyote katika watu hawa atakapokufa. Atakayetangulia kufa wewe upo katika hawa, usimsalie, usisimame kwenye jeneza lake kumsalia. Na alipewa majina yao Mtume, na yeye akamtafuta mtu katika masahaba wake akampa siri hiyo, listi ya watu ambao kwa Allah wanajulikana ni wabaya. E bwana, ikitokezea kafa mmoja katika hawa, ukiniona naenda kumsalia nikumbushe, labda nimesahau. Msiri wa Mtume anaitwa Hudhaifa ibn al-Yaman, kampa listi, hawa watu ni pinpointed, hawa sitakiwi kuwasalia wakifa. Naomba ikitokezea ili jambo ukiniona nimeghafilika unikumbushe. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, Usimswalie yoyote katika watu hawa akifa, usije ukafanya katu jambo hilo. La tusalli ya Muhammad, usimswalie ewe Muhammad, ala ahadin min haulai lmunafiqina idha mata, mmoja yoyote katika wanafiki hawa akifa usimswalie. Lianna salataka rahma, kwa sababu sala yako wewe ni rehma, na hawa Allah kishawaweka katika listi mbaya, hataki warehemewe. Kwa hiyo usiende katika swala hiyo. Wahum laisu ahlan lirahma, watu wa aina hii si wenyewe wanaostahiki kurehemewa na Allah. Kwa hiyo waache kama walivyo, mwachie mwenyewe Mola wako, anajua vya kuwafanya. Jengine, wala takum ala qabri, yoyote katika hawa akifa usije ukenda kaburini kwake. Pia kwenda kule kaburini, hata kama hakumswalia kapigwa marufuku. Yaani kuna watu wengine wanakuwa na rekodi mbaya, kama watu humu wengine wanafanyiwa vetting, wakatengenezewa majalada mabaya, wakawekewa evil report kwamba huyu mtu bwana si mtu wa kawaida, huyu yuko kwenye listi mbaya, chukueni makini naye. Kwa hiyo na Allah naye akamwambia mtume wake, kuna watu hapo, we ni kiongozi, ni raia wako, lakini hawa waweke katika fungu hili, sitaki nikuone una waonea onea huruma. Yani la taqifu ala qabrihi lidafni, katika watu hawa akifa mmojawapo, sitaki nikuone umesimama kaburini kwake kwa ajili ya kumzika, mazishini kwake usishiriki. Au liziarati wa duai, au kwenda kuzuru kaburi lake na kumuombea dua, sitaki ufanye hivyo. Maana wengine anapewa taarifa, huwa anauliza mbona simuoni fulani? Anaambiwa Rasulullah kafa tangu juzi, tumeshamzika. Mbona hamkunipa taarifa? Ah, tuliona mtu wa kawaida tu, tusikusumbue. Mmemzika wapi? Anakwenda kuonyeshwa kaburi, anaenda kumwombea dua hapo hapo kaburini. Kwa hiyo kaambiwa na hivi vitu wasifanye kwa watu kama hawa. Wako ambao unaweza ukenda ukawaombea dua, maana dua yako ina thamani, inasikilizwa, lakini sio watu hawa. Hawa sitaki uwaombee chochote, waache mpaka nitakapoonana nao mwenyewe. Aqabahum nifaqan ila yaumi yalqaunahu bima akhlafu llaha ma waaduhu wa bima kanu yakdhibun. Hawa Allah kawapiga chapa, wana muhuri wa unafiki, watakaa hivyo mpaka siku atakapokutana nao, siku ya Kiyama, siku ya hisabu na malipo, kwa sababu walimwahidi vyema mambo mazuri Allah, halafu wakamchenjia njiani, wakakhalifu miadi yao. Kwa hiyo waache hivyo hivyo mpaka siku atakapokutana naye Allah. Kwa hiyo asiwasalie wakifa, wala asiende kaburini hata kufukia mchanga. Innahum kafaru billahi wa rasulihi, kwa sababu hawa ni watu waliomkufuru Allah na mtume wake. Yani liannahum kanu fi hayatihim, watu hawa walipokuwa wahai juu ya mgongo wa ardhi walikuwa munafiqina, walikuwa ni wanafiki. Yudhhiruna al-imana wa yubtinuna al-kufra, machoni mwa watu wanadhihirisha imani, maana msikitini wanaingia, mambo ya kheri mengine wanaonekana wanafanya, lakini mengine wasioyapenda ndo wanayakataa bila aibu. Walikuwa wanadhihirisha imani juu juu, lakini nyoyoni mwao wameficha tabia ya ukafiri. Wamatu wahum fasiqun, mpaka mauti yakiwakuta wanakufa hali ya kuwa ni watu wasiokuwa watiifu kwa Allah. Wamatu wahum ala nifaqihim kharijuna min alislam, hawa watu wanakufa siku yanapowakuta mauti hali ya kuwa wako nje ya Uislamu, wametoka katika Uislamu. Wakifa hawa hawahesabiwi kuwa ni Waislamu. Mutamariduna fil isyani, maisha yao waliokuwa wanaishi walikuwa wanadumu na matendo ya maasia, wanamuasi Allah kwa siri. Hadharani wanajionyesha watu wema, lakini kwa siri wanamuasi Allah. Nazalat fi ibn Saluli. Aya hii ilishuka kumuhusu huyu Abdullah ibn Ubay ibn Saluli, ana na watu wake waliokuwa wanamtii. Katengeneza kundi ndani ya kundi, kaunda chama ndani ya chama. Kwa hiyo katengeneza genge la watu ambao hawakubaliani na maamuzi ya uongozi mkuu, sio watiifu kwa viongozi. Ndo wanafiki walivyokuwa. Wametamka shahada, pakiadhiniwa wanakwenda msikitini, lakini walikuwa wana mizengo ya ajabu ajabu, na wakati mwingine hudhihirisha uasi wa wazi kama walivyokuwa wanasimuliwa wanafanya. Kwa leo inshallah tuweke hapo. Narudia tena kama ada, tafsiri ya neno kwa neno hapa tulipopitia leo, tuweze kudhibiti maana ya maneno yaliyotumika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Istaghfir lahum au la tastaghfir lahum, waombee msamaha au usiwaombee msamaha. Maana yake watu hawa ukiwaombea usiwaombee. In tastaghfir lahum sab'ina marratan, hata ukiwaombea msamaha mara 70, falan yaghfira Allahu lahum, hawa Allah hawasamehe. Dhalika biannahum kafaru billahi wa rasuli, hii ni kwa sababu hawa watu wamemkufuru Allah na mtume wake. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah hawaongozi watu waasi. Fariha almukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillah, walikuwa wanaenjoy wanafurahia sana wanafiki pale wanapobaki nyuma ya mtume wa Allah. Mtume kawaamrisha tutokeni kwenye operation za ulinzi wa nchi, wao wakamwachia, wao wakabaki nyuma. Wakarihu an yujahidu biamwalihim wa anfusihim, na wamechukia, hawakuwa wakipenda kushiriki jihadi kwa kutumia mali zao wala nafsi zao. Yeye mwenyewe hataki kuenda, hata gharama hachangii fi sabilillahi, katika kuipigania au kuitetea dini ya Allah. Waqalu, na walikuwa wanawahamasisha wengine wakisema, la tanfiru fil harri, jamani, huu wakati mbaya, msitoke kwenye jua kama hivi. Qul, waambie, naru jahannama ashaddu harra, moto wa jahannam una joto zaidi kuliko jua la duniani. Lau kanu yafqahun, lau wangelikuwa wana akili ya kufahamu. Falyadhaku qalilan waliyabku kathira, basi na wafurahi kidogo kwenye dunia yao hii, lakini watakuja kulia sana wakishaondoka hapa. Jazaan bima kanu yaksibun, hayo yatakuwa ndiyo malipo ya kile walichokuwa duniani wanachuma. Fa in rajaaka Allahu ila taifatin minhum, ikiwa Allah atakurejesha ukaonana na kundi miongoni mwao, fastadhanuka lilkhuruji, wakakuomba ruksa uwaruhusu watoke nawe next time, faqul, waambie, lan takhruju ma'ya abadan, msitoke pamoja nami, hamruhusiwi katu kutoka pamoja nami. Walan tuqatilu ma'ya aduwa, wala msishirikiane na mimi kupambana na adui. Adui wangu mimi mwenyewe niachieni mwenyewe, sitaki ushiriki wenu. Innakum raditum bilqu'udi awwala marra, nyinyi mliridhika kukaa mkaniacha peke yangu mara ya kwanza. Faqudu maa alkhalifin, kwa hiyo nyinyi bakieni tu pamoja na wenye kubaki nyuma, tutawalinda. Bakieni kwa raha zenu, sie kwenye shida tuwacheni twende wenyewe. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Hii ndio ile inasema laisa minna man lam yahtamu bi amri au bi umuri almuslimin, mtu ambaye hayapi umuhimu mambo ya Waislamu wenzake, mambo ya jamii, si mwenzetu. Jambo letu sote petu linahitaji ushiriki wetu.
Alafu wewe mtu mmoja wawili mnagoma, we sio mwenzetu. Kwa hiyo na hawa ni jambo lao, jambo letu la mjini. Halafu madhara yakija yanatufika sote, na wewe umo na familia yako, unathubutu kututelekeza sie peke yetu? Basi wewe bakia tu, kula raha tu. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan, wala usije ukamsalia yoyote kati yao atakapokufa, katu usije ukafanya hivyo. Wala takum ala kabri, wala usende kusimama kaburini kwake wakati anapozikwa. Maeneo hayo sitaki usogee, mtume wangu. Innahum kafaru billahi wa rasulihi, hawa watu wamemkufuru Allah na mtume wake. Wamatu wahum fasiqun, na wamekufa wakiwa waasi. Mnafiki akifa anapata muhuri wa ukafiri, anakufa kafir. Akitubu inakuwa ni kheri kwake, akamalizia vizuri, lakini akafa na mambo yake haya, anakufa kafir. Allah atuhifadhi tusiwe katika tabia hizo mbaya. Tunaishia kwenye aya ya 84 hapo, 85 tutakuja kuondokea kwenye darsa ijayo biidhnillahi taala. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh, maswali mawili tu.
Haya,
Swali la kwanza nasema
niulize moja moja, manake hapo nishayasahau yote mawili, lakini ngoja la kwanza umesema kuhusiana na
Waislamu, je, inafaa kushiriki matanga na mazishi ya jirani kafiri kwa Muislamu au jirani zangu alikufa?
mm. Inafaa kwa namna fulani. Haki ya ujirani unampa jirani yako hata akiwa kafiri. Unachoweza Muislamu kushiriki kumsaidia jirani yako asiye Muislamu ni yale mambo ya kibinadamu, siyo mambo ya mila, yani ya dini, akida na ibada. Yote haya usishiriki. Lakini huyu mtu kafiwa, walio mbali wanakuja kwake, na wewe mwenyewe unamwona mtu mwenyewe choka mbaya, kumsaidia huyu kilo za mapembe akapikia wageni, mizigo wa kuni, maji na nini, hivi vitu vya kibinadamu tunaruhusiwa, ni haki za ujirani. Yeye akikuletea vitu kama hivyo pokea, na yeye akifikwa na mambo kama hayo mpelekee, na unapata thawabu zako za sadaka kama kawaida. Kinachokatazwa ni kuingia kwenye masuala ya mila zao, akida yao na ibada yao. Haya mambo ya misa na nini wachie wenyewe, shirikiana naye kwenye haya ya ubinadamu tu basi. Umenielewa vizuri? Haya, inshallah. La pili,
Pili, ikiwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikataza kuwaswalia washirikina ni wanafiki, je, sisi wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunapomdhania Muislamu kuwa alikuwa si mtu wa kheri, mfano alikuwa ni mwizi au alikuwa ni mshirikina au alikuwa ni mzinifu, je, anapofariki katika maeneo yake inafaa sisi kumswalia?
mm. Mm. Hii aya au hizi aya tulizosoma zilikuwa ni khas kwa mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu dua yake ni effective kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi vigezo tunavyovitumia sivyo anavyovitumia Allah na mtume wake. Sio sote, hakuna alosalimika, sote mafasiki hapa, mubtadiina, tunadhaniana vibaya tu, lakini hata dua zetu hazina athari yoyote. Ndo kama hivyo ambavyo hata mara 70 tukiomba hazina athari yoyote. Kwa hiyo tukimswalia tusimswalie, Allah mwenyewe anajua mahala pa kumweka. Kwetu sisi kumswalia wanaita ni formality, pengine tunatengeneza cooperation na wale ndugu wa marehemu ambao ni wema. Ni kama hichi tulichosimuliwa hapa, mtoto wa Abdullah ibn Ubay kaomba kanzu kwa Mtume, kampa. Alikuwa anatengeneza, huyu ni mtu mwema mwanawe, hakutaka kumdiscourage. Na hili ni jambo la kutisha, baba yangu mimi anaenda pabaya, kwa hiyo ninajaribu najaribu najaribu kutafuta possibility. Mtume kampa links, nipe kanzu, kampa.
Naomba msalie baba, kamsalia. Aya zimeshuka baada ya kulifanya hilo jambo Mtume, kwa sababu kafanya kwa nia njema, lakini akamwambia kuanzia leo ikitokezea incidents kama hii sitaki ushiriki pale, sababu ipo na watu wanajua. Kwa hiyo sisi mtu kama tunamtuhumu mabaya, tuhuma zetu zinakuwa hazina uzito kama za Mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallam. Umenifahamu? Kwa hiyo tunaweza tukamswalia, tukamzika, tukamkafini na kumzika. Tunamswalia, tunamkafini, tunamuosha, tunamswalia na kumpeleka kaburi. Tunamuosha, tunamkafini, tunamswalia na tunamzika. Ingawaje kuna kesi nyingine kwenye sura hii hapo mbele tutaikuta. Allah amesema makana linabiyin wala lilladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina min ba'di an yatabayyana lahum annahum ashabun nar. Haruhusiwi mtume wala waumini wa kawaida kuwaombea msamaha watu washirikina baada ya kuwabainikia kwamba huyu ni mtu wa motoni. Kama kafanya kufru ya wazi bawaha, watu wanajua huyu hamna kimeme, mnamwacha. Lakini kwa tuhuma tuhuma ndogo ndogo hizi tunazofanyiana msikitini, anakuja kusali, utaambiwa pengine ana panga yake pale, lakini hujamuona mwenyewe, huenda usiku, na anajitahidi kuangalia sione kwi, ndo anakwenda. Sasa usimtuhumu mtu kwa kitu usichona ushahidi nacho. Kikiwa ni kitu cha wazi, huyu kafir, basi hapo hatuwezi kumswalia. Maana wengine siku hizi wanakufuru, wanaritadi, wanapewa makanisa kule, sikuna pesa, na ukitoka huku ukenda kule wanachekelea, unawapa kidogo motivation kwenye mambo yao. Sasa hii ikitokezea kwa huyu, hatuwezi tukasema ana excuse karitadi na alikuwa kiongozi wa kanisa, huyu tunamwachia tu. Lakini kwa haya ambayo hatuwezi kuprove, hatutakiwi kutengeneza mazingira kama hayo. Wallahu a'lam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Waghfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.